Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na Watanzania na wao pia bwana wameweza kudiscuss kuhusiana na hii ngoma ya kwake Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na Ruger Single Again Remix ambayo imeweza kutoka siku ya leo na nafanya vizuri by the way. Ndani ya masaa 5 tu ngoma iko na watu 200,000 na elfu kama 30 40 hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni ngoma ambayo kiukweli imepokelewa kwa ukubwa na masaa 5 bado haijaisha kipindi mimi napiga hii content. Kwa hiyo manake sasa hivi siwezi kujua kwamba ina masaa mangapi, au sio? Sasa hapa tunavyozungumza ni kwamba Watanzania bwana wamekuja na wao kudiscuss kuhusiana na hii ngoma. Kwa hiyo hapa kuna Wasafi, Konde Gang, Kings Music na wengine, ambapo huyu akaja akasema kwamba Harmonize ameachia rasmi Single Again Remix akiwa amemshirikisha Ruger kutoka nchini Nigeria. Vipi jamani, mmeionaje ngoma? Huyu akaja akasema hakuna kukopi wala nini, Konde Boy atakuwa kwenye mioyo ya Watanzania daima na milele. Huyu akaja akasema kwamba msanii ambaye atakuwa kwenye mioyo ni Rayvanny tu. Yule jamaa yeye haongei sana, ila njia zake ni hatari sana globally. Huyu akaja akasema bro, moyo wako peke yako bwana, sio wote. Huyu akaja akasema kwamba I'm not a Harmonize fan, ila huu wimbo mkali sana ise. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mimi sio shabiki wa Konde, ila hii nyimbo nimeipenda tangu itoke na hata hii remix pia ni nzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba mimi pia nimeipenda nyimbo kali. Kwa sababu kwamba hamna hata cha ajabu na kelele zote anazopiga huko Insta story. Huyu akaja akasema kwamba cha ajabu nini kuwa Ruger hajaifanyia kolabo haki. Anasema kwamba Konde ni mtu wa juu sana, na Ruger siku zote hajawahi kukosea. Huyu akaja akasema kwamba mbona unataka kutufanya washamba? Ruger mwezi wa pili katoa nyimbo na DJ Neptune inaitwa hii sijui neno gani, inaitwa Benvenue. Anasema kwamba wa Makonde bwana, kwa sababu Harmonize hapa nadhani huyu hapa amerejea kitu ambacho Harmonize aliweza kukiandika kwamba Ruger hajawahi kutoa nyimbo, ameshirikiana na msanii, ameshirikishwa na msanii kutoka nje ya Afrika na hata ndani ya Afrika. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasubiri comment za wadau ili nijue mimi niko upande gani, nielekee wapi. Kwa sasa kwamba nice song, ila angeongeza na mdada mmoja Tiwa Savage, Tems au Ayra Starr ingeenda zaidi. Anasema kwamba females become single too. Mwingine pia akaja akasema for me I thought itakuwa kali zaidi but naona ni ya kawaida. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni mbaya sana huu. Anasema wacha tu nimeshindwa kuvumilia. Huyu akaja akasema huyo Ruger kaimba kwa moyo kama ngoma yake, akaweka emoji ya fire. Huyu akaja akasema kwamba mbaya sana, yani ikifika namba 1 trending, anasema njooni mnipige mawe nife. Kwa sasa kwamba oh, wandewa wanaingia, oh, wenye mji wamevamia. Anasema kwamba we zombie we sikutaji humu, ndo habari ya mjini. Yakaja akasema bongo msanii ni mmoja pekee naye ni Harmonize. Anasema ukitaka kuamini kazima ngoma ya Diamond Platnumz, kelele zote zimekwisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hanaga maajabu kwenye video, ndo kitu ambacho asimkubali huyu mwamba. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema Konde Boy kashindikana ise, mbona wanaimba kama vile wamebanwa na bawasiri. Mwingine pia akaja akasema original ni kali kuliko remix, hakuna kipya. Akaja akasema kwamba huyu ndo mtu anayefanya makubwa na anatazamia mbali sana game hili. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli Harmonize atafikisha mziki wetu mbali zaidi. Kwa sababu kwamba japo sioni Wasafi Media kama wakipush hii nyimbo na bosi wao inasemekana kashamaliza matatizo na watu za ndani kabisa, sijui ni zipi. Kwa sababu kwamba kwani zile nyimbo zake tatu vipi? Anasema kwamba kutuletea nyimbo ambayo isha hit eti remix few. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kuna mwana leo tunamtoa trending atake astake. Manake huyu hapa anaongea kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo yuko pale namba 1 on trending. So huyu hapa anasema kuna mwana leo tutamtoa trending atake astake. Huyu akaja akasema ugomvi huo. Huyu akaja akasema tena ugomvi ni mkubwa kwa sababu kwamba nimekaa pale hamna wa kumtoa. Kwa sababu kwamba bro unahisi kweli, we ngoja tutaenda moja hivi karibuni. Kwa sababu kwamba nimeusikiliza ila hauna jipya. Huyu akaja akasema tushamtoa hata kabla haijatoka. Kwa sababu kwamba wewe ndo umesema sio watu wote. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hatoki bro, Konde tumemzoea nambari 3 nyimbo kali though. Naona bwana. So hapa anasema Diamond Platnumz kutoka pale ni mtiti kwa sababu Harmonize ameshazoeleka, yeye waga anaishia namba 3. Kwa sababu kwamba huyu anatoka uhakika. Kwa sababu kwamba jidanganye, anasema kwamba tokea dunia iumbwe Makonde hajawahi kumtoa Chibu trending. Yakaja akasema mkimtoa yule kiumbe mniite mbwa. Yakaja akasema huyo mwana yupo 20 trending. Anasema mtamtoaje? Okay, sawa. Manake hapa nadhani alikuwa anasema kwamba huyo mwana yupo 20 countries trending. Huyo akaja akasema kwamba kifutu mjomba Nchumali hawezi kumtoa namba 1 Rukaga Simba la Masimba Dangote. Huyo akaja akasema kwani sisi wa Kenya tunakulaga bangi ama mjugu. Huyo akaja akasema yani huyo amtoe Diamond Platnumz kwenye trending, hiyo ni ndoto ya mchana kweupe. Kwa sababu kwamba waambieni wote kwamba Grammy Award inakuja Bongo aka Tanzania. Huyo akaja akasema kwamba we are not here to improve who is big or small, enjoy good music. Naona bwana. So huyu hapa anasema hatuko hapa kuprove kwamba bwana nani mkubwa nani mdogo. Anasema cha msingi tu enjoy mziki mzuri. Kwa sababu kwamba hizo sio shida zake, yeye anatamba Spotify huko YouTube anawaachia wasanii wa mipasho.